Nianze kutoa mchango wangu kwa kunukuu vitabu vitakatifu. Naanza na Injili ya Luka 15:4 mstari wa 7. 15, sura 15 mstari wa 4 hadi wa 7. Ni nani kwenu aliye na kondoo, naye akipotea mmoja wao, asiyewaacha wale 99 nyikani, aende akamtafute yule aliyepotea hata amwone? Na akisha kumwona humweka mabegani mwake akifurahi. Naye afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake akiwaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimemuona kondoo aliyepotea. Na katika muktadha wa dini ya Kiislamu kuna msemo unasema, kila mmoja wenu ni mchunga na ataulizwa kuhusu alichokichunga. Ukiwa baba utaulizwa juu ya watoto wako, juu ya elimu yao na masomo yao. Na ukiwa mtawala, watu wakapotea kwenye nchi yako, hata kama utajifanya huoni, hata kama wanadamu watakuogopa, Mungu atakuuliza swali wanalouliza TLS leo, wako wapi? Soka yuko wapi? Dionizi Kipanya yuko wapi? Chaula aliyechoma picha ya rais akahukumiwa kwenda jela, watu wakachanga akatoka. Inawezekana Watanzania wakaogopa kumuuliza rais, where are they? But God will ask her. Mungu atamuuliza. Mungu atamuuliza. Naweza nikawa nazungumza kwa hisia kwa sababu mimi ni muhanga. Mimi ni mwenyekiti wa vijana wa Chadema Taifa. Soka ni mwenyekiti wa vijana wa wilaya ya Temeke. Dionizi Kipanya ni mwenezi wa chama jimbo la Sumbawanga. Mzee Kibao tulikuwa naye kwenye kamati kuu ya chama. Very innocent person. Mtu ambaye kamati kuu ikiwa inaendelea ikifika saa 7 anasema ngoja nikaswali kwanza, nizungumze kwanza na Mungu. He was killed in my country. Katika haya yalipokuwa yanatokea, mimi nilikuwa naona reaction ya watu wakubwa wawili. Wa kwanza ni spika wa bunge Makaramba, baba jaji amewataja wanafunzi wake wawili, kamtaja Muliro na mwingine ni Spika Tulia. Bunge letu ambalo lilipaswa lijadili mambo yetu ya utekaji, mbunge anapeleka hoja bungeni, spika anakataa tusijadili. Tusingekuwa hapa kama bunge lingetimiza wajibu wake. Tusingekuwa hapa. Section 4 pengine ingekuwa inajadili namna ya kubadilisha sheria labda zinazo attract wawekezaji. Leo ndio tungekuwa tunajadili hapa leo. Tunajadili hapa leo viongozi wa dini, wanasiasa, watu wa angels, watu wa media. We are here tunajadiliana masuala ya utekaji kwa sababu kikao kilichoko Dodoma kinachoongozwa na Tulia hakina msaada kwenye nchi yetu. Kauli ya pili ilikuwa ni kauli ya rais alipokuwa anazungumza na polisi hawa kule Moshi. Mi kauli ya rais nilitegemea vitu viwili: itoe faraja kwa ambao ndugu zao wamepotea na itie hofu kwa watekaji. Ilikuwa vice versa. Watekaji walipata faraja na ambao ndugu zao wamepotea hawakuona tumaini. Nategemea rais azungumze. Afrika anasema utekaji dunia nzima wanatekwa tu. Kwa hiyo kama dunia nzima wanatekwa na Tanzania tutekwe tu. Hii ni nchi. Mungu atatuuliza. Mungu atatuuliza kwa kile ambacho tulipaswa kukichunga. Sasa sisi tuna mambo ambayo tunapenda tuseme. Kwanza, tunaendelea kupaza sauti waliotekwa warejeshwe. Na hata kama wameuawa, Basi tukiwa tunasali tunasema raha ya milele uwape Bwana na mwanga wa milele uwaangazie. Hatuwezi kusema hivyo kwa sababu hatuna taarifa kamili. Tunashindwa tuwaombee kama wako hai waachiwe, au tuwaombee rehema wameshatangulia mbele za haki. Tunakuwa confused. Dola iseme, Afande Muliro, huwa mko wazuri sana kwenye kuzuia maandamano mzee, mbona haya mambo hamsemi? You are very smart. Kwenye kuzuia maandamano they are very smart. Yaani Muliro, baba yangu samahani, umekuwa RPC Mwanza na mimi nimekuwa diwani Mwanza na kufahamu kwa muda mrefu. Kwenye kuzuia maandamano you are very smart na mko wengi, mna vifaa vya hatari. Mpaka leo hamjui Beni yuko wapi. Beni yuko wapi? Na katika hili sisi tumesema IGP hawezi akatekwa mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa 80 na moja na mbili, IGP bado yuko madarakani. Uongo. Kwenye nchi zinazowajibika IGP alipaswa amejiuzuru au ameondolewa madarakani. Tunasema IGP aachie jeshi la polisi, tupate IGP mwenye uwezo wa kuzuia mambo. Waziri wa mambo ya ndani, Masauni. Wakati fulani Bavicha tulisema ajiuzuru, akaenda kule msikitini akasema wametekwa 8 tu. Waziri wa mambo ya ndani alisema 8 tu. Yesu anasema kondoo mmoja akipotea anaachwa 99, anatafutwa aliyepotea. Kuna nchi raia wao akiuawa wanaenda kuchukua.
Asante sana.
Kwa hiyo IGP ajiuzuru, waziri wa mambo ya ndani ajiuzuru, lakini kwa jeshi hili hapana, tupate wachunguzi huru kutoka nje ya nchi waje wachunguze mambo haya.
Asante sana mwenyekiti.
Mungu awabariki sana.
Asante sana, asante sana mwenyekiti wa Baraza la Vijana Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mwalimu John Pambalu.
Asante.
Makofi mengi sana kwake tafadhali. Mheshimiwa Rais, kwa ruksa yako.